Hizi ni dakika 30 za kimichezo kufahamu kile ambacho kimejiri sehemu mbalimbali hapa nyumbani Tanzania na kwingineko ulimwenguni. Kwa habari yoyote ya kimichezo, uchambuzi yakini pamoja na taarifa za ndani kabisa utazipata hapa ndani ya MSHIKEMSHIKE Viwanjani, wakati huu ambako hisani kubwa ni ya maji ya kunywa ya Uhai kutoka Bakhresa Food Products Limited. Mimi naitwa Hashim Ibwe, nikukaribishe sana sana kuwa nasi kwa dakika hizi 30 mpaka pale ambako tutakuwa tukisema tamati. Na moja kwa moja tunaanza na taarifa ambazo zinahusu timu ya hapa nyumbani. Timu ya taifa ya vijana chini ya miaka 17 Serengeti Boys ilikuwa irudi nchini Jumatano alfajiri. Sasa inatarajia kurejea alfajiri ya kuamkia Jumanne, Mei Mosi mwaka huu. Mabadiliko hayo yametokana na Baraza la Vyama vya Soka Afrika Mashariki na Kati CECAFA kubadili tiketi za ndege za Serengeti Boys. Serengeti Boys wanatarajia kutua alfajiri saa 9 na watapokewa na Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe. Serengeti Boys wametwaa ubingwa huo wa CECAFA chini ya miaka 17 baada ya kuifunga Somalia mabao 2-0 katika mchezo wa fainali uliopigwa uwanja wa Ngozi nchini Burundi. Katika mashindano hayo, Serengeti Boys ilitoka sare ya bao 1-1 na Uganda kabla ya kuifunga Sudani 6-0 na baadaye kuichapa Kenya mabao 2-1 kwenye nusu fainali na kushinda mabao 2-0 dhidi ya Somalia kwenye mchezo wa fainali. Wakati huo huo, shirikisho la soka Tanzania TFF limepokea kwa furaha kubwa ubingwa wa Serengeti Boys huku likiwataka Watanzania kuendelea kuziunga mkono timu za taifa na alfajiri ya kuamkia kesho wajitokeze uwanja wa ndege wa Julius Nyerere kuwapokea mashujaa hao. Hayo yameelezwa na kaimu katibu mkuu wa TFF Wilfred Kidao katika mahojiano maalum na MSHIKEMSHIKE Viwanjani.
Ongozwa kwenye mapokezi na waziri mwenye dhamana ya michezo Mheshimiwa Dr. Harrison Mwakyembe ndo ataongoza mapokezi hayo akiwa na rais wa TFF. Kwa hiyo tunaomba na Watanzania wengine wajumuike. Nasema kwamba ni kipindi ambacho kama taifa tunapaswa kufurahia mafanikio pamoja na kwamba ni mwanzo, tumeanza kuwa taifa lisiloshindwa. Utakumbuka ni juzi tu tumeitoa timu ya under 20 ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Kongo, lakini timu yetu nyingine ya klabu Yanga imefanikiwa kuingia kwenye hatua ya makundi. Hata timu yetu ya wanawake ilipotolewa na Zambia walitoka sare ya 3-3 nyumbani na 1-1 ugenini. Kwa hiyo tumeanza kugeuka kuwa taifa la kufungwa na kuwa taifa la kuweza kushindana. Si jambo dogo. Kwa hiyo ni vizuri sasa tukaonyesha hamasa kwa vijana ili hata watu wengine waige. Tutakuwa tuna mchezo na Mali tarehe 13 wa under 20. Kwa vijana wa under 20 wakiona wenzao watapokuwa wamepokelewa na wapenda maendeleo ya mpira wa miguu nchi hii, itakuwa ni sehemu ya hamasa. Kwa wito wangu, watu tujitokeze kwa wingi, pamoja na kwamba itakuwa ni alfajiri hiyo ya saa 9, lakini tuonge mkono vijana wetu kwa kitu walichotuletea, lakini ikiwa na lengo la kuwapa hamasa watu wengine, kwa maana kaka zao wa under 20 ambao watakuwa na mchezo tarehe 13, kuonyesha kwamba na wao wanapaswa kufanya kitu watapotoka Mali, basi wapokewe kama watapokuwa wamepokewa wadogo zao.
Nao mashabiki wa soka wameipongeza Serengeti Boys huku wakitaka mikakati madhubuti iwekwe sasa ili kuwatunza vijana hao kwa ajili ya manufaa ya taifa hapo baadaye.
Lakini ishu kubwa, tatizo kubwa, uwekezaji kwenye vijana Tanzania hapa ni hafifu. Kwa hiyo jana tumewapata wamechukua ndoo, lakini kesho na kesho kutwa wale huwakuti. Kwa hiyo ishu sio mashabiki wa Tanzania, wanapenda timu ya taifa, wanapenda vijana wa Tanzania, lakini TFF au wasimamizi wa mpira Tanzania ndio chanzo mpaka cha mashabiki wengi kuto kuzitambua timu zao za taifa, japo wao ni wa Tanzania, lakini kutokana na kutokuwa na miundombinu kuandaa timu za taifa, national team, kuanzia vijana mpaka kufika grade kama ile, lakini tunakuta maandalizi ya zimamoto, vijana wenyewe wanapambana tu kule.
Kama washabiki wa soka tumependa na tunaona kwamba sasa angalau falsafa ya soka inaanza kufuatwa, kwa sababu tumeona nini Nigeria wamefanya vizuri kwenye michuano ya kombe la dunia wakati ule baada ya timu yao kutoka Olympic. Ina maana vijana wadogo ndio waliokwenda wakaleta maajabu kule, akina Kanu tumeona wakafanya hivyo. Kwa hiyo tunaamini hata under 17 kama wamechukua kombe pale, maana yake ni kwamba mwakani tunakuwa wenyeji sisi wa michuano ya watoto, wao ndio watakuwa wawakilishi wazuri, kwa sababu kwanza ni mabingwa wa East Africa. Kwa hiyo hata wale wanaotoka magharibi, wanaotoka pande zote za Afrika watasema kwamba wanakuta kukutana na mabingwa wa katika kanda ya Afrika Mashariki.
Mafanikio ya timu kubwa yanatokana na timu ndogo. Kama unataka kujenga msingi mzuri wa nyumba ya ghorofa, basi lazima uanzie chini. Kwa hiyo huu ni mwanzo mzuri, inaonekana huenda baadaye tukawa na timu ya taifa nzuri kutokana na msingi ambao tumeanza kuuweka na mafanikio yake, kwa sababu tulikwenda kule Burundi kwa ajili ya maandalizi kama majaribio, na kama utamsikiza mwalimu Oscar Milambo na Kim Poulsen wanasema walichagua vijana kule tutakao tupeleka under 17, lakini wao walipeleka 16, yani walipeleka watoto wenye umri wa miaka 16 net ambao Baadaye tutatumia kwa ajili ya under 17.
Mimi ni shabiki mkubwa wa Serengeti Boys na nasisitiza bado wakija wengine wapigwe tu, hakuna namna. Shirikisho la soka nchini TFF kupitia kwa kaimu katibu mkuu wa TFF Wilfred Kidao limesema mchezo wa jana watani wa jadi Simba na Yanga umeisha kwa ufanisi mkubwa, ambako ulinzi na usalama ulikuwa ni wa hali ya juu, huku akimwagia sifa waamuzi wa mtanange huo walioongozwa na mwamuzi wa kati Manuel Mwandembwa kutoka Mwanza.
Na kwa kweli tushukuru vyombo vya ulinzi na usalama kwa kazi kubwa ambayo vinafanya kuhakikisha kwamba mechi kama ile kubwa inaisha salama. Ni jambo kubwa sana. Lakini jambo lingine ni umakini wa TFF sasa hivi kwa kushirikiana na chombo chake cha bodi ya ligi kuhakikisha kwamba kinapanga waamuzi ambao wanaendana na mazingira ya mechi husika. Utaona kijana Mwandemba ambaye ni mmoja wa waamuzi wetu wa FIFA ambaye alikuwa Burundi kwenye mashindano ya CECAFA alivyofanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba pambano linamalizika kwa usalama na yale mambo wakati huo ya vurugu za hapa na pale unaona zimepungua. Kwamba tunashukuru kwamba vijana hasa waamuzi ambao tunawatumia wanafanya kazi nzuri. Na TFF uongozi mpya baada ya kuingia madarakani imejipanga kuhakikisha kwamba tunakuwa na ligi na michezo yenye ubora wa hali ya juu ili watu wanaokuwa wanashinda washinde kulingana na jinsi walivyojiandaa. Ni wakati ambapo mtu aliyejiandaa matokeo ya uwanjani yatatupatia mshindi na hivyo kutupatia bingwa na mwakilishi ambaye atakuwa amepatikana kwa haki. Hilo ndio jambo unafanya. Ukiendesha mpira kwa kutumia haki, taratibu na kanuni, maana yake vurugu nyingi zitapungua. Tunaamini bado kuna changamoto kwenye mechi zetu ikiwemo ya watani, na moja changamoto ni kwa wapenzi kununua tiketi muda wa mwisho karibia na mechi. Tunaendelea na rai yangu kwamba tiketi kwa sababu zinauzwa kwa njia ya kielektroniki, ni vyema wapenzi wa mpira wa miguu wawe wanajinunulia tiketi zao mapema. Lakini sio kununua tiketi mapema, ni vyema vile vile kwenda uwanjani mapema. Inakuwa inaondoa misongamano ambayo isiyokuwa na sababu, mtu unakuwa unaingia uwanjani bila bughudha yoyote.
Na mabingwa wa soka Tanzania bara Yanga wamekubali matokeo ya kufungwa na watani wao wa jadi kwenye mechi ya ligi kuu soka Tanzania bara na kuzidi kuhatarisha nafasi yao ya kutetea taji la VPL msimu huu. Afisa habari wa Yanga Dismas Ten amesema Yanga inawapongeza Simba kwa kushinda, ambako sasa wekundu hao wa Msimbazi wanahitaji alama 5 tu kwenye mechi 4 zilizosalia ili kutawazwa rasmi kuwa mabingwa wapya wa VPL msimu 2017-18.
Mchezo umechezwa dakika 90, rabsha zilikuwepo ndogo ndogo za hapa na pale, hali ya mchezo, lakini mwisho wa siku dakika 90 zimemalizika, Simba wamepata ushindi wa goli moja. Ni matokeo ndani ya dakika 90, huwezi kusema jambo lingine zaidi ya kuwapongeza wale ambao wamepata ushindi basi, na unajiandaa kwa michezo mingine inayokuja. Hii ni football. Kwenye mpira wa miguu lazima ujue kwamba upo wakati utapoteza mchezo, upo wakati utashinda, na upo wakati utatoa sare, na upo wakati utatoa suluhu. Kwa hiyo dakika 90 za jana zimemalizika hivyo, wenzetu wamepata ushindi, sisi tunawapongeza na sisi tunajiandaa kwa ajili ya michezo mingine ambayo inafuata. Hii ni football. Wakati mwingine yale masuala yetu ya kutambiana kama watani wa jadi yanakuwa yako na sehemu yake, yako pembeni, lakini mwisho wa siku unapokuja ndani ya dakika 90 unaheshimu yale matokeo yaliyotokea, basi na mtu ambaye amepata matokeo basi unampongeza. Ndio football ambavyo inatakiwa kuwa na waungwana, kwa sababu siku zote hata FIFA wanasisitiza kwamba mpira wa miguu ni mchezo wa kiungwana na si mchezo wa kudhalilishana na kutukanana. Kwa mimi nichukue nafasi hii kuambia wanayanga kwamba matokeo yaliyotokea siku ya jana ni sehemu ya mchezo. Sisi tujiandae kwa michezo mingine. Sisi ni Yanga, tuko kwenye mashindano ya kimataifa. Ni vyema watambue kwamba sisi ni wa kimataifa, kwa watu wache tuendelee kuwa wa kimataifa.
Wakati huo huo, Yanga inahamishia nguvu zake kwenye mashindano ya kimataifa ambako inatarajia kucheza mchezo wa kwanza wa kundi D wa kombe la shirikisho Mei 6 mwaka huu nchini Algeria dhidi ya wenyeji USM Alger. Afisa habari wa Yanga Dismas Ten anaeleza maandalizi yao ya mechi ya kimataifa na lini wanaanza safari.
Timu itaondoka tarehe 3 kuelekea Algeria tayari kwa huo mchezo. Tumemaliza mchezo wa ligi jana, kwa hiyo matayarisho yalikuwepo mapema kwa sababu tulifahamu kwamba huu mchezo upo tarehe 6 kwa mujibu wa ratiba. Kwa hiyo tulikuwa tumekwisha fanya maandalizi yake. Kwa hiyo hivi ninavyozungumza ni kwamba mambo yote yamekwisha kamilika, ikiwa ni pamoja na masuala jinsi gani timu itaondoka hapa. Timu itatoka hapa itapitia Dubai, then itakwenda Algiers na itarudi hapa tarehe 7 mara baada ya mchezo kupitia Dubai tena mpaka Dar es Salaam. Nashukuru wanayanga ambao wamejitokeza kwa ajili ya kwenda kuisupport timu kuu ya Algeria. Tarehe ya mwisho ya kuwasilisha taarifa kwa ajili ya kupata visa ilikuwa ni leo Jumatatu. Kwa hiyo niwashukuru wale wote ambao wamejitokeza kwa ajili ya kwenda kuiunga mkono Young Africans. Kwa hiyo rasmi tarehe 3 timu yetu itaondoka Kupitia Dubai mpaka Algiers kwa ajili ya mchezo wa tarehe 6. Ni mchezo muhimu kwa sababu tunacheza ugenini. Kitu kizuri ni kupambana kwa ajili ya kupata matokeo ili tuweze kutengeneza mazingira mazuri. Bado tuna nia kuhakikisha kwamba msimu huu tunafanya vizuri pengine kuliko misimu mingine ambayo imepita. Kwa hiyo tuna imani tunakwenda kule kwa ajili ya kushindana, kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri ili tutengeneze mazingira mazuri kabla ya mchezo wa tarehe 16 tena wa kombe hilo la shirikisho tutacheza Dar es Salaam na Rayon Sport.
Haya, miongoni mwa habari za kusisimua mchezo wa Simba na Yanga ni maneno na tambo za mashabiki mbalimbali wa timu hizi mbili za Kariakoo. Huko Kigoma kulikuwa na ahadi juu ya ushindi wa miongoni mwa timu hizo, na bila shaka yoyote ahadi hiyo imetimizwa, huku Jacob Ruviro akiwa ni shuhuda.
Hakika mchezo wa jana baina ya Simba na Yanga, hasa baada ya ushindi wa Simba wa goli 1-0, ilitoa fursa ya mashabiki wa Simba kuwanyoa vipara na kuwalisha mihogo na kuwanywesha maji mashabiki wa Yanga. Ni katika kutekeleza ule utamaduni wao mara baada ya mechi kwa watani hawa. Siku moja kabla ya mechi ilikuwa bado ni kitendawili, lakini kila mmoja alikuwa na matumaini kibao. Haya sasa, baada ya mechi matokeo yakajulikana. Kinachofurahisha ni mashabiki wa timu iliyofungwa na maanisha Yanga kuwa watiifu, na sasa ona kilichofanyika.
Mpira una matokeo matatu: una sare, una kushinda na kushindwa. Kwanza niwapongeze Simba. Kwa mara ya mwisho kuwanyoa Simba ilikuwa 2016 tuliwanyoa, na ndio maana unaona wanashangilia sana leo, na wao wamepata kambara mwezi ka kutunyoa.
Mimi jana nilikwambia ulivyoniuliza, nikwambia sasa hivi maandalizi ya Simba ni kimataifa zaidi. Kwa sababu mechi ya jana hii ya leo sisi tulikuwa hatuifikirii sana, kwa sababu sasa hivi timu yetu tunaiandaa kimataifa. Yaani tulipofikia sasa hivi sisi grupu letu ni wakina Mazembe, Express ya Tunisia, wakina Kaizer Chiefs wa Afrika Kusini, ndio level yetu, sio kina Yanga. Mama huyo hapa, umuone mama.
Ni mayowe hemwa hemwa na ni za mashabiki wa Simba. Ni baada ya dakika 90 za mchezo wa hapo jana kuhitimu na ya Simba wakishinda goli 1-0, na jana hiyo hiyo wakaamua kutekeleza azma yao kwa maana ya utamaduni wa kuwanyoa vipara mashabiki wa Yanga pamoja na kuwapa mihogo na maji, pengine wakila na kufurika kama unavyoona. Kutoka Kibirizi, naitwa Jacob Ruvilo, Azam Sports, Kigoma.
Haya, balaa la dabi ya Kariakoo hiyo. Waswahili wanasema kuimba kupokezana na anayecheka mwisho anacheka sana. Hivi sasa tunakwenda katika wasaa wa maji ya kunywa hai, tarejea hapa mara baada ya muda mfupi. Naam, tumerejea tena katika makala hii ya michezo ya MSHIKEMSHIKE viwanjani na bado uko nami Hashim Ibwe. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imetoa amri ya kukamatwa kwa mwenyekiti wa kamati ya usajili ya klabu ya Simba Zakaria Hans Poppe na mkandarasi wa uwanja wa Bunju Franklin Lauo ili waunganishwe kwenye kesi inayomkabili rais wa klabu ya Simba Evans Aveva na makamu wake Godfrey Nyange Kaburu. Tupate undani wa taarifa hiyo.
Hayo yamesemwa na hakimu mkazi Thomas Simba baada ya wakili wa TAKUKURU Leonard Swai kubadilisha hati ya mashtaka na kuongeza watuhumiwa hao. Swai amedai kuwa amewatafuta washtakiwa hao toka mwezi wa 3 mwaka huu bila mafanikio na kuomba hati ya kuwakamata. Pope anakabiliwa na mashtaka mawili ya kughushi na kutoa maelezo ya uongo, huku Lauo anakabiliwa na shtaka la kuendesha biashara bila kufuata sheria.
Akiwasomea hati ya mashtaka, wakili Swai amedai kuwa katika shtaka la kwanza Aveva na Kaburu walikula njama ya kutenda kosa la matumizi mabaya ya madaraka. Shtaka la pili, Aveva na Kaburu walitumia vibaya madaraka yao kwa kuandaa fomu ya kuhamisha fedha dola za Kimarekani 300,000 kutoka kwenye akaunti ya Simba iliyoko benki ya CRDB Azikiwe kwenda kwenye akaunti binafsi ya Aveva iliyoko benki ya Barclays. Shtaka la tatu linalowakabili Aveva na Kaburu inadaiwa kuwa kwa pamoja Aveva na Kaburu walighushi nyaraka iliyokuwa ikionyesha kuwa Simba inalipa mkopo wa dola za Kimarekani 300,000 kwa Aveva, kitu ambacho sio kweli. Katika shtaka la nne, Aveva katika benki ya CRDB aliwasilisha nyaraka za uongo ikionyesha Simba wanalipa mkopo wa dola za Kimarekani 300,000. Shtaka la tano, Aveva anadaiwa kuwa katika benki ya Barclays Mikocheni alijipatia dola za Kimarekani 187,817 wakati akijua zimetokana na kughushi. Shtaka la sita, Kaburu alimsaidia Aveva kujipatia dola za Kimarekani 187,817 kutoka kwenye akaunti ya Simba wakiwa wanajua fedha hizo zimetokana na zao la kughushi. Shtaka la saba linawakabili Aveva, Kaburu na Hanspope ambao walighushi hati ya malipo ya kibiashara wakionyesha kwamba nyasi bandia zilizonunuliwa na Simba zina thamani ya dola za Kimarekani 40,577 huku wakijua kwamba jambo hilo sio la kweli. Katika shtaka la nane, Aveva aliwasilisha hati ya malipo ya kibiashara ya uongo kwa Levison Kasulwa kwa madhumuni ya kuonyesha kwamba Simba wamenunua nyasi bandia zenye thamani ya dola za Kimarekani 40,577. Shtaka la tisa ni Aveva, Kaburu na Hanspope waliwasilisha nyaraka za uongo kuonyesha Simba imenunua nyasi bandia zenye thamani ya dola za Kimarekani 40,577. Shtaka la 10 na la mwisho ni kuendesha biashara bila kufuata sheria, ambapo Franklin Lauo aliyekuwa mkandarasi wa uwanja wa Bunju amekuwa akiendesha biashara kama mkandarasi kwa kujenga uwanja wa Simba uliopo Bunju wakati akiwa hajasajiliwa. Baada ya kusomewa mashtaka hayo, washtakiwa wamekana na kurejeshwa rumande. Hakimu Simba ameahirisha kesi hiyo hadi Mei 14 mwaka huu kwa ajili ya kutajwa.
Naitwa Hashim Ibwe, asante sana kwa kuwa nasi katika MSHIKEMSHIKE Viwanjani usiku huu, lakini shukrani za dhati ni kwa Bakhresa Food Products Limited kupitia maji ya kunywa hai, na tukutane tena wasaa mwingine. Endelea kuangalia Azam TV. Alamsik.